Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati tukiendelea kukujuza masuala mbalimbali yanayojiri katika ulimwengu, wakati huu tunaelekea tena huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo taarifa zinadai kwamba hali inazidi kuwa mbaya zaidi, lakini taarifa mbaya zaidi ni juu ya ubakaji wa wanawake, na inadaiwa kwamba zaidi ya wanawake 165 wamebakwa katika kipindi hiki ambapo M23 wameongeza mashambulizi huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zilizotolewa na serikali ya Kongo ni kwamba wanawake 165 wamebakwa na wafungwa wa kiume, wakati zaidi ya wafungwa 4,000 waliotoroka katika jela la Munzenze mnamo Januari 27 wakati M23 ilipoanzisha mashambulizi yake mashariki mwa Kongo. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na serikali ya Kongo kwamba moja kati ya changamoto ambazo zipo wakati huu ni juu ya ubakaji wa kutisha wa wanawake karibia 165. Wakati mabomu na risasi zikirindima katika maeneo mbalimbali, wanawake wakiwa na watoto wao wadogo wameonekana kukimbia huku na kule, lakini ilitokea wafungwa walio katika jela huko katika jela la Munzenze walipotoka katika gereza hilo na kukimbia, walifanya ubakaji kwa wanawake hao, lakini pia inadaiwa kwamba hata wanajeshi wa M23 wanadaiwa kuhusika, licha ya msemaji wa M23 kutoeleza lolote kuhusu jambo hilo. Lakini kubwa zaidi ni jeshi la Uganda UPDF ambalo linasema kwamba wanajeshi wake walioko katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watatafuta mbinu za kujiimarisha kiulinzi ili kuwazuia makundi mengine ya waasi kutoingia katika eneo hilo. Hali inazidi kuwa tete zaidi katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni kwamba M23 tayari wameshaliteka eneo hilo na wanasema hawawezi kuondoka tena. Lakini wakati huu jeshi la Uganda ambalo limepewa fursa ya kulinda amani katika eneo hilo linasema kwamba linataka kujipanga upya kiulinzi katika eneo ambalo linafanyia operesheni zake hadi mzozo huu wa DRC utakapotulia. Jeshi hilo limesema nia ni kuwazuia makundi mengine ya waasi yasitumie mwanya wa vita kuingia mashariki mwa taifa hilo. Uganda ina jukumu muhimu katika kanda hiyo na inafanya kazi pamoja na wanajeshi wa Kongo katika mpango wa operesheni Shujaa dhidi ya makundi yaliyo na itikadi kali kama vile Allied Democratic Forces ADF ambalo limekuwa likifungamanishwa na kundi la dola la Kiislamu IS. Lakini kando na hayo, Uganda pia imekuwa ikishutumiwa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, kama ambavyo Rwanda imeshutumiwa kwamba inawaunga mkono kwa kuruhusu kutumia ardhi yake kupitisha silaha zake, madai ambayo Uganda imeyakanusha vikali. Hata hivyo, huku hayo yakiarifiwa, msemaji wa ofisi ya kutetea haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Jeremy Lawrence amesema tangu kuanza kwa mzozo wa Kongo hivi karibuni, mabomu mawili yamevurumishwa katika makambi ya watu waliopoteza hifadhi na kusababisha raia kadhaa kujeruhiwa. Pia wanaarifu mauaji ya watu 12 yaliyofanywa na M23 kati ya Januari 26 na hadi 28. Pia ofisi hiyo imesema imepata taarifa ya wanawake 52 wanaodaiwa kubakwa na kudhalilishwa kingono na jeshi la Kongo na wapiganaji wazalendo katika eneo la Kalehe. Lakini taarifa zingine zilizotolewa na serikali ni kwamba wanawake wengine 165 wamebakwa na wafungwa waliotoka katika jela la Munzenze mnamo Januari 27. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini taarifa ni kwamba hali katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo, bado ni tete na inazidi kuwa mbaya zaidi kana na upatikanaji wa huduma muhimu, lakini pia na udhalilishaji unaofanyika. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.